Karibu mtazamaji, hii ni Joy Gospel TV. Tupo jijini Arusha, Geneva of Africa. Unaweza ukaiita the City of Praise. Hii ndo sifa ya jiji la Arusha, ni baridi balaa. Kama unavyoniona niko ndani ya koti zito sana, yaani nikiondoa hili na baki natetemeka. Ndo maana ya Geneva of Africa, the City of Praise. Nakuletea exclusive interview. Mimi ni Angela Steven kutokea hapa jijini Arusha. Leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili anayejulikana kwa jina la Shedrack Simbeye. Utatamani kumjua Shedrack ni nani, anafanyaga nini na ana nini kwa ajili yako. Hapa hapa Joy Gospel TV. Kaa hapo hapo mwanzo mwisho wa interview hii upate kumjua zaidi Shedrack Simbeye na ana nini kwa ajili yako. Karibu Shedrack.
Asante sana Angel.
Kwa mara ya kwanza ndani ya Joy Gospel TV interview.
Yes. Nashukuru sana.
Karibu, tunafurahi kuwa pamoja na wewe katika interview hii. Unajisikiaje kuwa mahali hapa leo?
Binafsi nafurahi pia kwa watu wangu wa TV ya Joy TV kwa kunipa hii mwaliko wa kunihoji kwa habari ya utumishi. Nimefurahi sana. Asanteni sana Joy TV.
Sawa, Shedrack, mtazamaji wa Joy Gospel anatamani kukufahamu zaidi, labda wewe ni umeanzia wapi, ni nani na unafanyaga nini hapa katika ulimwengu huu?
Kama ulivyosema, kwa majina yangu naitwa Shedrack Simbeye, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji. Waga nawaambia watu wengi kwamba huduma yangu mimi haikuanzia ukubwani, ilianzia utotoni, nikiwa darasa karibia la 4 huko ndo huduma zangu zilianza kuonekana huko, lakini tukiwa tunaimba hivyo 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 hivyo, tukiwa tunaimba kwaya. Lakini mimi kiukweli huduma yangu rasmi ilianza kusimama mwaka 2019. Kwa hiyo ukihesabu hapo tunaweza tukawa tuna miaka 7 kama so, yani hapo tunaongea miaka 5, 6, 7 hapo. Ambao tayari, maana nilianza, nakumbuka ibada yangu ya kwanza nilianza mwaka 2019. Kwa hiyo kwa kuhesabu hapo ni kama miaka 5 ambao tayari ninayo ya mimi binafsi. Lakini hapo nyuma nilikuwa nikifanya na vikundi tofauti tofauti hivyo hapo nyuma. Kwa hiyo ni miaka zaidi ya 15 ndani ya huduma yangu hii ya uimbaji.
Hongera sana.
Asante sana, asante.
Mpaka saizi umeshafanya kazi na waimbaji wa Injili wangapi? Labda ambaye mtazamaji anaweza kaa anamfahamu huyu, kumbe ndo huyu bwana. Wale ambao umeshawahi fanya nao kazi na unaweza kusema labda ni wimbo fulani tuliimba pamoja na mtu fulani.
Binafsi waimbaji wengi nimefanya nao kazi, ila kwa collaboration nimefanya na wachache sana, lakini kuna mmoja tu ambaye ndo kidogo kazi yetu ilienda mbali, anaitwa Elia Mtishibi, ambaye tulifanya nyimbo naye moja inaitwa Kama Ungehesabu Makosa. Hiyo nyimbo imefanya vizuri sana kwenye platform zote mwaka jana na mwaka huu, inahudumia watu. Lakini nimewahi kufanya na waimbaji wote unaowafahamu hapa Tanzania, kina Angel Benard, Joel Lwaga, Paul Clement, Gosbet Goodluck, kina Christina Shusho, wote nimewahi kufanya nao, lakini sio kwa namna ya collaboration, ila kwa kuimba nao pamoja kwenye stage na majukwaa mbalimbali.
Sawa, katika pita picha zangu na nikawa nikisikia kuhusiana na Shedrack Simbeye, nikawa nasikia kuwa ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni na ana sauti fulani hivi ambayo watu wengi wamekuwa wakisema, huyo jamaa bwana ana sauti fulani hivi matata. Sasa tunataka kuisikia kidogo, atuimbie wimbo mmoja ambao labda tunaufahamu nyimbo yake moja tupate kuisikia, na tutasikia wimbo ambao amefanya kolabo na Elia Mtishbi. Atatuimbia tu kidogo tu, atatuonjesha kidogo, tusikie tu sauti yako, mtazamaji apate kusikia sauti ya Shedrack Simbeye. Karibu.
Okay. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu.
Hakika hii ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Hakika.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana, asante sana Angel.
Tusikie wimbo wako mmoja.
Wimbo wangu unasema mmoja ambao nimewahi kufanya, unasema ni mimi tena, niko ambaye niko, kuyafuta machozi yako na kukupa furaha. Ni mimi tena, niko ambaye niko, kurejesha tumaini lako lililopotea. Ni mimi tena, niko ambaye niko.
Basi basi basi, mtazamaji, sasa umeisikia hii sauti, tunataka huu wimbo utafute. Unaitwa Ni Mimi Tena, si ndio?
Unaitwa Niko Hapa.
Niko Hapa.
Ni mimi tena, ni mimi tena. Ukienda YouTube una search tu Shedrack Simbeye. Kwanza cha kwanza utasubscribe hiyo account. Alafu utatafuta wimbo unaitwa Ni Mimi Tena. Yes, hiyo ni one of my videos ambao ipo YouTube account yangu. Kwa hiyo utaupata huko na utausikiliza.
Sawa, umesema uko katika maandalizi ya kufanya albamu yako na unafanya live recording, si ndio?
Ndio, nafanya live recording.
Tupe mtazamaji labda anaweza kujua popote pale alipo, yuko Zanzibar, yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, yuko Moshi, anaweza akatamani kuja kuhudhuria katika ibada hii ya live recording. Utuambie itafanyika wapi na lini, labda ni mwisho wa mwaka au ni mwisho katikati hapa au ni kesho. Utuambie ni lini ambao utafanya hiyo ibada ili watu tuweze kuhudhuria, tupate kumwabudu Mungu kwa pamoja kupitia hiyo albamu ambayo utakuwa ukifanya, maana ni live.
Wapendwa watazamaji wa Joy TV, hii ibada yangu ninaandaa mwezi wa 7 mwaka huu, kwa sababu mmenioji, kwa hiyo mmejikuta tupo karibu na ibada yangu ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu.
7/7.
Hapa hapa mjini Arusha itafanyika, na ukumbi utakuwa pale Metropole Hall. Kwa ambaye unaiangalia Joy TV na upo Arusha, itakuwa pale Metropole Hall pale mjini kati kabisa pale, ukumbi ambao unafahamika sana hapa Arusha. Kwa hiyo itakuwa hapo kuanzia ibada yetu itaanza saa 9 mchana mpaka saa 2 huko usiku. Ya kwa hiyo tutakuwa pale tukimwabudu Mungu, na hii ibada nimeiandaa kwa jina linaitwa Utimilifu. Kwa hiyo ukisikia tu neno utimilifu, ujue hiyo ibada imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Shedrack Simbeye. Kwa karibuni sana ambaye upo Arusha na unaangalia Joy TV, karibu sana katika hiyo siku ya tarehe 7/7.
Kwa nini uliamua kuita Utimilifu? Kuna maana gani?
Niliamua kuita Utimilifu kwa sababu ni maono ambayo Mungu alinipa, na alinipa hayo maono mwaka jana, hilo neno, hiyo jina la ibada Utimilifu. Tunatamani kutimilishwa kwenye mambo mengi, lakini kupitia kuimba mambo yetu yakatimilike katika kila kitu, kwa sababu tumekuja kujua yeye ndiye utimilifu wetu. Hakuna namna ambavyo kwenye maisha yetu tunaweza kutimilika pasipo Kristo, pasipo Mungu.
Asante sana Shedrack.
Asante sana Angel.
Tunashukuru sana kwa kuja Joy Gospel TV na kuwa pamoja na sisi leo.
Asante sana, asante sana Angel.
Mtazamaji, leo tulikuwa na Shedrack Simbeye, kesho tutakuwa na mtu mwingine tena. Cha msingi tu wewe ni kuitazama Joy Gospel TV popote pale ulipo nchini Tanzania. Hapa tunatokea jijini Arusha, na kutoka Arusha tutakuletea mambo mengi sana hapa hapa Joy Gospel TV. Mimi ni Angela Steven. Joy Gospel TV, injili iendelee. Injili itaendelea pale pale.
Joy Gospel TV, injili iendelee.